Ndugu zangu, uwepo na ujio wa Yesu Kristo is just like a symbol. Ni kama vile ishara inayoashiria kitu. Ishara hii inaashiria nini? Cha kwanza inaashiria umoja, upendo, mshikamano, amani na utulivu miongoni mwetu wa Tanzania na watu wa dunia. Na katika hili tusijiambie tu kwamba sisi ndo tunakwenda kuiweka amani. Hapana, maana Mungu anasema, ukisoma katika Biblia, anasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanajenga bure. Na Bwana asipoulinda mji, wanaokesha watakesha bure. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuwa na umoja kama Watanzania na amani. Nchi nyingi duniani zilijaribu kuungana lakini zimeshindwa. Amani haipatikani. Leo kuna nchi huko wanafanya ibada wakiwa na silaha mkononi. Wengine wanasali, wengine wanafanya ibada, wengine wanafanya maombi, wengine wanalinda. Lakini leo katika nchi yetu tuko na amani, tumetulia, tunafanya ibada zetu, mambo yamekwenda kwa sababu Mungu ametujalia hali kubwa ya kuwa na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, lakini tuendelee kuiombea amani nchi yetu, utulivu, umoja, mshikamano, tushikane regardless dini zetu.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu katujalia kufika kwenye sikukuu hii ya Christmas. Lakini ukiacha kusherehekea mdomoni, sherehekea kwenye nafsi yako. Je, umejitakasaje kwa Mungu wako? Unawapendaje majirani zako? Unawapendaje ndugu zako? Hapo ndio utakuwa umesherehekea kikweli. Na wewe mwenyewe ndio unajua una kasoro ya aina gani. Mwaka unakwisha, tunaingia mwaka mpya, sema nafuta yaliyopita, naanza mapya. Hakika naamini kwa mapungufu yetu ya kibinadamu, wapo tunaokosana na ndugu zetu, wapo tunaokosana na majirani zetu. Kupitia sherehe hii, nawaomba sana kila mmoja aseme nimemsamehe aliyenikosea.
Kwamba kama kanisa ni lazima tushirikiane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi kuhakikisha tunaleta amani duniani, tunaleta amani Tanzania, tunaleta amani Zanzibar. Haleluya! Kazi ya amani sio ya rais peke yake. Kazi ya amani sio ya wabunge peke yake. Kazi ya amani sio ya kwa mwakilishi peke yake. Kazi ya amani sio kwa diwani peke yake. Kazi ya amani ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo